Mafunzo haya yamelenga kuwajengea ushiriki utayari na kuamsha ari ya kujitolea kwa wanachama na kuwajengea silka za uongozi, kuboresha mbinu za ufundishaji kupitia mfumo wa WAGGGS Teaching Methodologies, kushirikiana uzoefu na kuhusisha jinsi uongozi wa vikosi na kukuza mfuko wa TGGA ngazi ya mkoa hadi taifa, kushirikishana mbinu za utekelezaji wa majukumu, mpango kazi na uandaaji wa taarifa, ripoti, matumizi ya mtandao na kuboresha mawasiliano katika ngazi zote, kufurahia kutengeneza marafiki wapya na kujifunza tofauti mbalimbali za kitamaduni zetu. Ndugu mgeni rasmi, viongozi hawa wamejaa na ari na utayari ya kushiriki mafunzo yaliyoandaliwa. Tunatumaini kwa hali hii watatumia nafasi hii kikamilifu na kwa vitendo ili kuwapa wepesi wa kutekeleza watakaojifunza kwa ufanisi. Ndugu mgeni rasmi, kwa haya machache tunayo heshima kukuomba utufungulie rasmi kambi hii ya mafunzo ya viongozi kwa kuwapa nasaha viongozi hawa wa Girl Guides ili wakawe chachu ya malezi bora ya mtoto wa kike na kuleta maendeleo chanya kwa taifa letu. Asante sana.
Wa Tanzania Girl Guide ambao wamefanya maandalizi pamoja na wengine wote waliowasaidia, mkuu wa shule, viongozi wa hapa mpaka mkoani, nasikia nao wameshiriki kwa njia moja au nyingine. Mkoa wa Kilimanjaro pamoja na viongozi, asanteni sana. Mimi naomba niwapongeze nyie wote mliochaguliwa kuwa viongozi, lakini niwape na pole hapo hapo. Si mnajua uongozi ni dhamana. Waliona mnafanya kazi vizuri, ndio maana wakawapa. Lakini mimi nataka kila baada ya miezi 6, mwaka, miaka 2, 3 mpaka 4, kila mmoja aseme alianzia wapi, ameishia wapi na anakabidhi kijiti kutoka wapi. Kwa hiyo hongereni sana, lakini mnayo kazi ya kufanya, na sisi tunawaombea muweze kuifanya kazi hiyo vizuri kabisa. Na kulingana na ninavyoangalia wote hapa, mimi nadhani mtakapomaliza Tanzania Girl Guide itakuwa mbali sana. Viongozi wenzangu wa asasi nyingine hapa, inabidi tuunganishe mikono hivi tufanye kazi kubwa sana ili taifa hili lifike mbali. Nawashukuru sana na hongereni sana. Baada ya kuwapongeza kwa kuchaguliwa, kama nilivyosema, mmepewa dhamana hii kubwa sana. Ni mategemeo yetu kuwa mtaleta maendeleo kwa vijana wetu wa kike na vijana wote kwa ujumla, kwa kuwa kijana wa kike hakai peke yake nyumbani, anakaa na vijana wa kiume, anakaa na familia, anakaa na jamii na anakaa na viongozi wengine ambao wote kwa pamoja lazima tufanye kazi ili tumtengeneze huyu kijana wa kike. Akitoka atatambulika kila mtu, hata kama hajavaa scarf, hata kama hajavaa t-shirt, watasema huyu kama hakupitia scout basi ametoka Girl Guide. Lakini mnajua scout na Girl Guide ni dada na kaka, si ndio? Kwa hiyo naomba viongozi mkafanye kazi kwa miaka kama 15 20 hivi. Girl Guide tulikuwa tumefifia sana, kweli uongo? Kwa nini? Sitaki majibu, tutayatafuta majibu baada ya miaka 4. Ni matumaini yangu kuwa mafunzo kwenye hii kambi yatawasaidia kwanza kufahamiana, kama mlivyosema wenyewe, na msoma risala nani shairi na risala amesema kwanza ni kufahamiana. Mmekaa leo siku ya ngapi? Tatu. Hakikisha kabla ya wiki haijaisha umeshapata marafiki, umealikwa Zanzibar, umealikwa Bagamoyo, umekuja Dar es Salaam. Hata ukipishana na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini, mwambie shikamoo mama, nakukumbuka tulikuwa wote Moshi, na mimi nitafarijika.
Kufahamiana ni kitu muhimu sana, lakini kitu kingine ni kwamba pamoja na kufahamiana, lazima tutoke na mikakati ya kutekeleza malengo. Malengo ya kati, nyinyi mnakaa miaka 4. Haya ni malengo ya kati, ni muda mrefu. Profesa, miaka mitatu, ni mitatu, sio 21 mpaka 24. Mitatu mitatu. Kwa hiyo nataka kila mmoja wenu kwenye ngazi yake akaandae mpango kazi wa miaka 3. Lakini ule mpango kazi uvunjwe vunjwe kwenye mipango kazi ya mwaka mmoja mmoja. Huo mpango wa mwaka mmoja uvunjwe vunjwe kwenye mwezi. Huo mwezi mpaka ukutolee, si kila siku unafanya nini. Sio siku nyingine unafika huna cha kufanya. Kwa kweli itakuwa dhamana uliopewa hujaitendea kazi. Mimi naamini kuna mambo mengi sana ya kufanya. Na sasa hivi kuna teknolojia iwasaidie kufanya kazi kwa ufanisi kabisa kabisa. Kwa hiyo mimi naomba hii kambi ikawe chachu, itusaidie sana tuweze kujitambua kama viongozi na tukawafanye watoto wetu wajitambue kama Girl Guides, lakini wajitambue kupambana na changamoto ambazo sasa hivi mtoto wa kike anapambana nazo. Nyie wote ni mashahidi, si ndio? Sasa hivi kama mzazi, humu wote, kama huna mtoto unategemea kuwa naye, na vijana wako pale nyuma. Akitoka asubuhi mtoto, mzazi huna raha. Kweli uongo? Mpaka utakapomuona jioni. Akirudi ndio unapumua, lakini pengine anarudi na we hujarudi kutoka kwenye mihangaiko. Unarudi ameshalala, wala huulizi ameishije siku nzima, amerudije. Na kwa kuwa hata ile kumjengea confidence ya kupambana na changamoto hizo imepungua sana kwa sisi walezi na wazazi, si kweli? Kwanza hatujawa rafiki wa watoto wetu. Nitaomba nikae baadaye, mimi nafundisha kama mwalimu profesa, najikumbusha enzi zangu. Nitaomba nikae baadaye kidogo, lakini kwanza niongee nimesimama. Tumesahau majukumu kama walezi, kama viongozi na kama sehemu ya jamii. Hatumuoni mtoto kama ni mtoto wako, ambapo zamani wazee walikuwa wanasema mtoto wa mwenzio ni wa nani? Sasa hivi ni wa kwako kweli? Changamoto ni nyingi, ukitaka kumsaidia changamoto, lakini vile vile nadhani na sisi wazazi na walezi tumelegeza kamba na viongozi tumelegeza kamba. Sasa tukabuni mikakati ambayo itatusaidia kuwa viongozi, kuwa walezi, kuwa wazazi na kuwa facilitators, kuwa facilitate watoto wetu waweze kujijenga na kuwa viongozi, kujiamini, lakini vile vile waweze kumudu changamoto za maisha. Nao wanakuwa ndio viongozi tutakaowakabidhi uongozi. Je, tumewajengaje ili waweze kuchukua uongozi ambao tunawakabidhi? Kwa hiyo tujitahidi sana. Naomba nikae, nitaongea matatu kwa nne nne. Najua saa hizi ni
Wilayani huku kwenye makundi hakuna tatizo lolote, tunashirikiana vizuri sana na Girl Guides. Naomba nitamke mbele yenu dada Halima, naomba usimame. Naomba tumpigie factorials 5 kwa huyu kamishna wa Girl Guides Kilimanjaro, na dada Mama Kesi pia naomba usimame. Factorial 5 zangu naomba niwakumbushe, tutapiga 1 2 3 4 5, 1 2 3 4, 1 2 3, 1 2 1. Umeeleweka vizuri eh? Ndugu mgeni rasmi, naomba.
Furaha iso Chetu kufana yaliyo yetu, jamii kutumikia, tulombele viongozi tunoari bila pozi, sisi ndiyo nguvu kazi mikoani twatokea. Ni 20 mikoa safarini tulokuwa, figisu mvua jua, kambini tumeingia Kilimanjaro hongera, mapokezi wera wera, uongozi mnang'ara, cha kuwalipa hatuna. Gaidi njema kwa wasichana adhima, kuwapa malezi mema, wapate kujitambua,